Uoni kabisa.
Mziwanda.
Nikimwangalia yule Agi naye mvuto kweli, watu wenye mvuto wanakuwa vile. Nikimwangalia Acha sasa, huyu ana mvuto.
Salamu.
Nikimwangalia yule ndugu yangu mwenye nini sijui anaitwa mzee wa sauti yule. Sasa wewe unaweza kusema ni shabiki wenye mvuto wale. Wale ni mashabiki wachumia juani, wameitwa kwenye press wachumie juani wawachuuze wana Simba wengine. Kwa hiyo huwezi ukasema ni mashabiki wenye mvuto. Ni mashabiki fulani kanjanja njanja walioitwa sehemu waje washereheshe, wapewe chao waondoke. Na wamepewa chao kwa kweli kimenona. Umeona wote wana jezi mpya. Hakuna jezi ya shikamo pale. Zile jezi zote za maokoto ya mashabiki wenye mvuto. Kwa hiyo ndugu yangu, jua kutofautisha sisi mashabiki wa Young Africans na mashabiki wenye mvuto. Sisi ni mashabiki wa fia timu yetu, ni mashabiki popote timu yetu ipo, tunaenda kuisupport, sio kwa kulazimishwa, sio kwa kuitwa na msemaji, sio kwa nani. Tunakuja kwa sababu tuna mapenzi, hatuji kwa sababu sijui tuna mvuto au tuna nini. Tuko hapa kuisupport klabu hii, na utajua jinsi gani mashabiki wa Yanga. Unajua kuna mtu ashasemaga hajui Simba na Yanga wapi wana mashabiki wengi, lakini anachojua mashabiki wa Yanga ni mashabiki wanaoipenda timu yao. Hilo utalidhihirisha mwenyewe siku ya Jumamosi katika mechi ya Yanga versus National Al katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mashabiki full house, narudia tena full house. Hiyo Baka Day tunaenda kuweka historia katika nchi hii. Historia kwanza ya ule uwanja kutapika, cha pili historia ya mchezo wenyewe, cha tatu ni tunaenda kucheza na bingwa mtetezi na bingwa mara nyingi sana barani Afrika, anaenda kupasuka. Apasuki sijui Miquissone. Mpira watu wamezuia umeisha. Sijui pepe pepe Kagere, mpira umeisha. Anaenda kupasuka, anaridhika. Anacheza mpira kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Anafungwa magoli ambayo anaridhika nayo. Kwa hiyo ni mechi kubwa ambayo inaenda kuonyesha ukubwa wa Young Africans barani Afrika. Ili useme wewe Yanga ni mkubwa, hizi ndio aina za mechi za kushinda. Ili useme mimi Dickson Job ni mchezaji mkubwa barani Afrika, lazima ucheze mechi hizi. Lazima ukakabane na kina Elisha Nawi golini ukutane nao, lazima ukacheze na kina Patrice Tau. Ili ujiite wewe mkubwa, lazima ucheze na wachezaji wakubwa. Na wachezaji wa Young Africans wanaenda kuthibitisha hilo, kina Khalid Aucho, kina Maxi Nzengeli, kina Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo ni mechi kubwa sana, pengine kushinda mechi zote siku hiyo. Jumamosi mechi kubwa barani Afrika ni Yanga versus National Al. Hizo nyingine ni bonanza tu, sijui nani anacheza na nani, nani anacheza na nani.
Hata Simba na Jwaneng Galaxy bonanza.
Oya, kwanza nikupe siri, katika mechi 7 za mashindano za mwisho Dunduka ameshinda mechi moja. Mechi hiyo ni mechi gani? Mechi ya EF peke yake. Sijui na Halali draw. Nyumbani kwao 1-1. Na Yanga Afrika chuma 5. Didididi na Mungo bila bila. Dididididi Jwaneng anaenda kummaliza. Jwaneng, naiongelea Jwaneng kweli, Jwaneng dume. Yaani Jwaneng imetoka kumpiga Wydad Casablanca. Sio tu Wydad Casablanca, Wydad Casablanca Mohamed wa 5. Mtu ameshinda Mohamed wa 5. Kwake anaenda kufanya nini ndugu yangu? Huyu Jwaneng Galaxy tunayemuongelea hapa, kama unamkumbuka, Rudet Wendel, Sergio Mfo, watu hawaelewi, Manula tu alikuwa haelewi. Mechi wamemlaumu. Unajua Simba hawajaanza kulaumu wachezaji wao leo. Ile mechi walimlaumu Pascal Wawa, lakini ile mechi ukienda kuangalia marudio saizi, kama Azam watakupa option ya kuangalia marudio, utakuja kugundua Simba imeanza kuoza muda mrefu. Sasa this time Jwaneng aende kuwapiga tatu. This time Jwaneng anaenda kujipigia, yani anaenda kujipigia. Unajua kwa mfano mechi ile ya ASEC Mimosas ni vile tu hatukumaliza mahojiano. Ile mechi Simba alitakiwa apasuke kama sio matatu mpaka manne. Ni basi tu huruma za washambuliaji wa ASEC, lakini alikuwa anaenda kupasuka, yani kupigika vibaya mno. Sasa ili kudhihirisha hilo, Jwaneng Galaxy ambaye anaamini yeye anaenda kulipa kisasi. Anaenda, unajua kisasi ni haki. Ni haki endapo wewe una watu wa kufanya hicho kisasi. Sasa unaweza ukasema unaenda iti Botswana kwa makirikiri kwenda kufanya kisasi afu mchezaji mwenyewe Shemaloni.
Benchika sio?
Benchika. Sasa Benchika huyo atabenchika chini ya Gamondi. Unajua Benchika wanamuimba sana. Unajua unaweza ukamleta hata Guardiola pale Simba na asifanye lolote. Sasa Benchika anakuja na kina nani? Benchika alikuwa USM Alger na watu. Benchika alikuwa anajua nini anafanya USM Alger. Benchika anakuja kukutana na Mangungu. Benchika anakuja kukutana na Try Again. Ndio kocha pekee yake duniani amepokelewa airport kwa jezi. Kocha apokelewi kwa jezi, kocha anapokelewa kambini, anaenda kuangalia training sessions zinaendeleaje. Sasa wa Benchika amekuja na kikundi chake. Uzuri wamekuja na mabegi makubwa na Pasaka haitafika, wataondoka nayo. Wakimaliza mifungo 40 ile ya Christmas, nitajua kweli ni Benchika. Lakini ile timu anaoenda kuifundisha sasa hivi anatakiwa aizoee. Yeye anaitwa Benchika lakini ni timu ambayo Chama hataki kubenchikwa. Kwa hiyo yani huyo Benchika ajiandae sana. Yaani Chama hataki kubenchikwa. Kwa hiyo yeye anavyojiita Benchika, anaitwa sijui Benchika, sijui Benchaka, ndugu yangu ajiandae sana. Nimeona msemaji anaanza kuimba tuna imani na Benchika. Sasa huko ni kuanza kutia huruma. Yaani kumbe wamemuita.
Bado imani sio imejani, imani ni kisoda. Sasa ili kuwaprovia hilo wasikutane na Young Africans. Nimesikia kuna draw ya Azam Sports Federation. Ile draw waipeleke peleke, waidroishe, lakini pap imetokea kwenye hatua ya 64 bora, 32, 16, 8 bora, Young Africans hao hapo versus Madunduka. Watu wanaenda kuaibika. This time sio 5G. This time ni kipigo cha Sharubel. Yaani hicho kipigo, unajua huyu Dunduka tujaanza kumfunga leo. Kuna kipindi tulimfunga akurudi second half, si ndio? Sasa tukikutana naye this time tunahakikisha tunaenda second half arudi, mnyama anaondoka. Tunaongea hivyo kwa sababu tunajidai tuna wachezaji wenye quality, tuna kina Max Nzengeli, tuna kina Stephane Aziz Ki. Wewe haiwezekani timu, unamjua Juma Abdul wa Yanga? Yaani Juma Abduli beki namba 2 Yanga Afrika, Mohamed Hussein beki namba 2 Simba. Boxer unayemuona yule pale beki namba 2 Yanga, beki namba 2 Shomari Kapombe. Unamjua mtu anaitwa nani yule pale alikuja Yanga Afrika? Mtu anaitwa Yasini Mustafa. Mda Yasini Mustafa beki namba 2, Shomari Kapombe beki Simba. Juma Shabani beki namba 2 Yanga Afrika, beki namba 2 Simba Shomari. Shomari ni nani? Sasa hiyo ndio inaoa kosti. Yaani wachezaji wamezeeka wanaendelea kuwang'ang'ania. Wakatafuta wachezaji wengine waje wacheze. Sasa wewe unamng'ang'ania tu Shomari, ataendana na mahitaji yako, anachokupa ya ukwasi mguuni, haizi akakupa Shomari kwa sababu Shomari amechoka, ni binadamu anahitaji kupumzika. Kwa hiyo wao wenyewe wakakae huko watamtafute mchai ni nani. Sisi Yanga Afrika mambo yetu yale na tunajua watakuja kwenye mechi yetu. Na hatuwazuii kuja kwenye Sasa wana Simba umeona wangapi hapa?
Wasi wanacheza.
Hawako happy na timu yao. Na tunajua atakuja kwenye mechi yetu saa 1 ndugu yangu. Sisi hatuwezi tukacheza mchana jua lawaka ndugu yangu. Sisi tunacheza Benjamini nyumbani kwetu tunajidai. Wao wamecheza mchana kwa weupe mashabiki 16 kiwanjani. Sisi Yanga tunacheza saa 1 Jumamosi. Yaani Jumamosi sikukuu nzima inaanza saa 1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Tunajua watamaliza mechi yao huko, wamefungwa, wamedraw, wameshinda kwa papatu papatu, watakuja kwa Mkapa kuloga pale. Sasa sisi tunawaambia walipologa tumeshaloga siku nyingi. Wanapopita tushapita siku nyingi. Wao waje kwa Mkapa wa enjoy football, wamuone Pacome kweli, Pacome kweli ndugu yangu. Nzengeli kweli kweli. Kwa hiyo tusiwe na maneno mengi. Yanga tushafanya vitendo, mabango njiani anaongea huko. Airport this time tunaenda kumpokea Tabulele la. Yaani muda wao wameenda kumpokea Benchika na jezi. Sisi msanii tu wa underground Kongo tunaenda kumpokea kitaifa. Alafu tutaonyesha yapi ni mapokezi, yapi ni drama za kwenye mpira. This time hawajampeleka kwenye garage, lakini kwenda na jezi airport. Ni kudhalilisha watu. Kwa hiyo waje Jumamosi kwa wingi, tunahitaji mapato yao kuendesha klabu yetu, tunahitaji waje kwa wingi, tena wasije tu mzunguko. Waje VIP kuna viti vyao, waende VIPA kuna viti vyao, VIP kuna tiketi zao, hadi Royal kule kuna tiketi zao. Waje wa enjoy football, wajifunze. Mangungu waje enjoy, amuone president kweli wa mpira. Try again haje aone wawekezaji kweli, Mo haje aone kweli hawa ndio watu wanawekeza kwenye mpira, sio yeye. Kwa hiyo drama ulizoziona kwenye mchezo wa Simba versus ASEC, Yanga tunaenda kuwapa fundisho. Hii ndio mechi ya nyumbani, mashabiki wanatakiwa wawe hivi, viongozi wakae hivi. Mechi ikiisha, nasikia ndugu yangu baada ya fujo kutokea pale, nasikia kuna watu basi lao la timu limetoka saa 3, viongozi wamekaa mule ndani, unaambua yani hawaelewi hata pa kwenda. Kwa hiyo waje wajifunze timu kubwa inafanya mambo gani ndugu yangu. Tukisema Ibrahim Bacca Day tunamaanisha kuna wachambuzi walianza chokochoko mitandaoni, oh, Bacca kimeenda kimeshuka. Engineer jana akawaonyesha mchezaji kala mkataba mpaka 2027. Ni ukinikumbusha ni lini mara ya mwisho klabu ya Tanzania kumpa mchezaji mzawa mkataba zaidi ya miaka 4? Utakuja tena kukumbuka ni Yanga. Yanga ndo watu wa mwisho tulimpa Faisal mkataba wa miaka 4. This time tumempa tena nani? Ibrahim Bacca mkataba wa miaka 4. Kwa hiyo ni timu ambayo inaheshimu wazawa. Tumeanza kumthaminisha unajua mechi kubwa ya Yanga versus Al Ahly, kulipa jina la mchezaji mzawa sio jambo dogo. Tena nyumbani kwao, tumeenda nyumbani kwao, tumefanya tafrija, mkataba yenyewe tumemsainishia nyumbani kwao. Mchezaji anakuwa na ile willing ya kupambania club. Wachezaji wa Yanga wakiingia kiwanjani wanapambania beji ya Yanga kwa sababu gani? Wanapambania beji ya Yanga kwa sababu Yanga inawaheshimisha. Kwa mfano ukiangalia kiti zetu za msimu huu zina hadi majina ya wachezaji. Kwa hiyo ni watu ambao tunawapa thamani wachezaji wetu. That's why wanakuja kutulipa kiwanjani. Huwezi ukawa unasubiri Kapombe azeeke umfanyie mechi moja, shukrani ameondoka. Zimbwe amezeeka, umemfanyia shukrani mechi moja amezeeka. Unaanza kwanza akiwa kiwanjani ili akutumikie vizuri. Ila wenzetu ndio wamekuwa mabingwa kusema Zimbwe anauza, Chama anauza, Inonga anauza. Sasa mtu ambaye anauza wiki inayokuja unamtegemea tena kiwanjani, huna hata substitution yake.
Atakuuza tu kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo Yanga ni klabu ambayo imejengwa kwa misingi ya kupendana, kuwapa wachezaji wetu thamani, mashabiki tunapendana, mambo yetu yanaenda. That's why wenyewe wanatamani kuwa na mambo kama Yanga, ila unatamani kuwa kama Yanga na viongozi kama Yanga. Kwa hiyo huo ni mtihani ambao tunawaachia, wenyewe watajua wafanye nini ndugu yangu.
Shukrani.
Shukrani sana.